Neila, ni mengi natamani kukuambia na nitakwambia, ingawa imekuwa kama kauli mbiu kwa kila mwanaume ambaye anamhitaji mwanamke, atasema anampenda hata kama akimtamani. Siongei ili ionekane nimeongea, naongea ili uelewe nipo kwenye wakati gani au napitia nini. Tumekuwa marafiki kwa muda mrefu sana, afu pia mficha maradhi kifo humuumbua. Sitamani niwe mimi yule ambaye nitakuja ambiwa kwamba chelewa chelewa unakuta mwana si wako. Sitaki hiyo inikute. Leo natamani, napenda ujue kwamba nakupenda na kuhitaji, naomba uwe wangu. Sina mengi sana ya kuahidi, ila naomba nikuahidi hili kwamba hutajutia hili. Tafadhali nakuhitaji.
Efrati, kila chenye hitaji kinahitajika. Afu siku njema huanza mapema au asubuhi, ingawa siku njema hiyo hiyo huweza kubadilika.
Una maana gani kusema hivyo? Tafadhali naomba unijibu kwa wakati ili nipate amani na furaha kwa wakati na nijihisi binadamu. Tafadhali nakuhitaji kushinda hata maelezo yangu ambayo nakwambia.
Efrat, wewe ni mtu muhimu sana kwangu na ndio maana niko hapa, lakini siwezi kuwa na mahusiano na wewe wakati tayari nina mahusiano. Hata hivi mimi ninavyokuwa na wewe nahisi namkosea sana, japokuwa yeye ni sosi ya kila kitu.
Neila, kwa nini unataka kunifanyia hivi? Kama una mpenzi wako, kwa nini uliruhusu nikupende? Au unahisi urafiki wa jinsia mbili tofauti unawezekana? Tafadhali naomba usinikatili hivyo. Mbona inafahamika hakuna uwezekano wa kuwa marafiki kati si jinsia mbili tofauti. Afu nimechunguza na kuthibitisha kwamba wewe ni mwanamke ambaye ananifaa. Tafadhali naomba usiwe hivyo.
Samahani kwa kukukwaza, mimi sio mwanamke wa hivyo. Basi naomba nikuache. Bye.
Bwana, nataka nimpende vipi? Kwa sababu nimejaribu kujibembeleza sana kwake. Au nimewakosea wapi jamani? Hebu semeni, kwa nini anifanyie hivi?
Fefebi, pole bwana, hakuna kitu kisichokuwa na changamoto, ila Naira anajua nakupenda sana tu na nitaongea naye tena. Alafu shemeji, unajua nyinyi mnaendana?
Shemeji, acha kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Mbona haya mambo yanajionyesha hadharani? Mapenzi hayalazimishwi.
Unajua unataka kunifanya niboreke. Kwa nini unasahau kuhusu upendo aliokuonyesha Naira? Tafadhali, hebu tuliza kichwa chako, kumbuka mema ya Naira. Hivi unataka kuniambia hajawahi kuwa sawa na wewe? Hebu tulia basi, huenda kuna kitu kinamtatiza.
Unajua kwenye maisha yangu huwa sipendi kelele shemeji. Hivyo basi naomba nikuache.
Wewe ni mzuri, mwenye hekima. Kila mwanamke akikufahamu atatamani uwe baba wa familia yake. Nashindwa kukuelezea ulivyo, lakini najivunia kuwa na wewe.
Hata mimi najivunia wewe kwa sababu wewe ni kazuri, unacheka vizuri, pia upo timamu Maradona. Sio hivyo tu, ni vingi vinafanya nijivunie wewe dadangu.
Wow, sawa dogo langu la faida. Haya, niambie ukweli leo, wewe na Naira mnapendana, si ndio? Sasa ole wako unidanganye, nitakupiga bonge la mbao. Haya, niambie.
Efrat, wewe ni mtu muhimu sana kwangu na ndio maana niko hapa, lakini siwezi kuwa na mahusiano na wewe wakati tayari nina mahusiano. Hata hivi mimi ninavyokuwa na wewe nahisi namkosea sana.
Dada, mimi na Naira hatuwezi kuwa wapenzi kwa sababu Naira ana mpenzi wake, na kasema mwenyewe hata ukaribu wetu sidhani kama itawezekana kuendelea, sababu mwenyewe unatambua hakuna urafiki wa jinsia mbili tofauti. Kwa hiyo urafiki wetu kauvunja, na maneno hayo kayasema mwenyewe.
Jamani, kwani hii ni nini tena? Mbona Naira kaamua hivi? Hebu niambie ukweli, au ni wewe tu unatunga maneno yako ili nisielewe nini kinaendelea kati ya wewe na Naira?
Hapana, siwezi kudanganya. Kwa nini nidanganye? Huo ndo ukweli na iko hivyo, na kasema mwenyewe. Alafu pia naomba tusahau tu.
Mbona kirahisi hivyo?
Kaka, kwani Naira kakukosea nini? Mbona kasema una muda na yeye, unamjibu ovyo? Kwa nini sasa? Au ndo nataka umpoteze ndo ujue thamani yake? Kaka, mi mdogo wako, nakutakia mema. Naomba usichezee shilingi kwenye tundu la choo. Naira yuko poa na anakufaa.
Ananifaa? Kwa kama ananifaa, wewe litakaje? Kudandia tu magari kwa mbele, alafu nikuagize kwa huyo mwenzako. Anapokuambia mabaya ya kwangu, asisahau kama kuna mema ambayo nimemfanyia.
Jamani, kakaangu mkarimu, mwenye maneno ya busara, simuoni tena. Kaka, umepatwa na nini? Mbona hii sio kawaida yako?
Ukitaka tabasamu langu lirudi, unapaswa uachane na hichi ambacho nakifanya, kwa sababu hapa unanivuruga, unanichanganya akili yangu. Hivyo basi, huu muda unaotumia kunihoji mimi, ulipaswa uwe ndani unasaidiana na Miriam kupika. Huenda ungekuwa unakatakata hata vitunguu au kumsogezea mafuta.
Wenda sio muda sahihi wa kulizungumzia hili, tulizungumzia muda mwingine. Ngoja mimi niende ndani.
Sijui hata lina shida gani, hata sielewi, au ndo linapenda kubembelezwa. Fefebi amekuja hapa ni analaumu hadi basi.
Ila mapenzi hayashauriki, au huwa wanakushirikisha kila kitu? Bila shaka sio kweli. Mimi nakushauri uache yaende kama ambavyo yanaenda.
Hivi wewe sijui mchawi hivi, Naira akimwacha Fefebi, unadhani Naira atampata wapi mwanaume kama Fefebi? Au unahisi Efrat atampeleka wapi Naira wangu? Afu nazidi elewa kitu, ninyi wote ni mazuzu.
Jamani, wewe ndo unajua sana wanaume sahihi.
Basi na mimi nitafutie. Au mme sahihi ni Fefebi tu?
Mimi nitakupiga. Jamani, mimi napiga vibaya. Naomba kuwa na mipaka. Naomba usije kaa na mimi tena kama maongezi yako hayaeleweki. Ondoka upesi.
Bila shaka wewe ndo Fefebi.
Ndio mimi, nakusikiliza.
Nimefurahi kukutana na wewe. Nafurahi kukufahamu, maana unaonekana kijana mtulivu, mwenye hekima. Nadhani Naira ndo anayekusumbua.
Sasa hatufahamiani, umekuja unaanza kuniambia, unaniuliza mimi ndo Fefebi Naira sio ananisumbua. Na nini lengo lako hasa la kuja kuniambia haya yote? Na wewe unahitaji nini kutoka kwangu?
Ah, hapana, hamna shida, nitaka tu kujua. Unaonekana kijana ambaye huna lolote baya, na ndio maana nimekufuata hapa kuja kuongea na wewe. Sina lengine.
Sawa, ni kweli Naira amekuwa ni msumbufu sana. Huo ndo ukweli. Unajua Naira nampenda sana, namfanyia kila kitu, hakuna kitu ambacho anahitaji kwangu akakosa. Lakini Naira amekuwa ni mtu yani wa kubadilika badilika, leo atakuwa vizuri, kesho atabadilika. Na nahisi kuna mtu ambaye anamchanganya akili, lakini kwa tunakoelekea nimechoka, sababu Waswahili wanasema kisicho riziki hakiliki. Kwa hiyo yawezekana pia sio riziki yangu.
Pole sana. Mimi nilikuja tu kukujulia hali, hivyo tu naenda. Ila chochote kinachokupa changamoto kwa muda mrefu, kiache kiende.
Sawa, lakini Waswahili wanasema uoga peke yake ndio unaishi ndani ya hofu. Kwa hiyo acha tuone itakavyokuwa.
Haya, asante.
Dakori, mimi kuna kitu kinanitatiza toka juzi, na samahani sikukushirikisha. Ni kwamba Efrat kasema ananipenda.
Aha, kumbe ndio maana ulinificha ile unalo kwenye upuzi wako, si ndio? Hivi Naira, Mungu akupe nini wewe? Kwa hiyo nataka kusema sasa umeshamwacha tayari na kuona sio chochote kwako. Ama kweli wanawake tuna roho mbaya jamani.
Lakini mbona mimi sijamaliza kuongea? Nilikuwa nakupa taarifa tu. Mimi siwezi kumruhusu Fefebi apate maumivu kwa kuwa nampenda sana.
Kwa hiyo mimi unaniona mtoto au? Unaniona mshamba niloshindikana kwamba sijui kusoma tabisha sioni. Sasa wewe mpende tu, ila Mungu atakulaani.
Ni vitu vingi vinapendeza kwenye macho yetu, lakini kujua kama vinatufaa ama havitufai ni changamoto. Nilikuwa na shauri kwa sababu mapenzi ya Naira na Fefebi yanasumbua. Kwa kilichobaki ni wewe kumshawishi Naira atoke na Efrati. Naamini mapenzi yao yatafika mbali na sisi ukaribu wetu utazidi kudumu.
Kumbe wewe ndo mchawi wa mapenzi ya watu. Mima, nilikuwa najiuliza kwa nini Naira na Fefebi wamekuwa na migogoro sana. Kumbe wewe ndo chanzo cha Naira na Fefebi kugombana. Unaenda unachonganisha ili Naira na Fefebi waachane, ili Naira atoke na mdogo wako. Mima, tunakoelekea tutagombana. Hivyo nadhani Naira na Fefebi wakiachana, Efrat atampeleka wapi mimi mdogo wangu?
Ha? Kwa unamuona Efrati sio mtu, ila Fefebi ndo mtu sana. Hata Efrati anafaa kuwa na mdogo wako. Wewe unamuonaje mdogo wako? Kwani hawezi kupendezeana na mdogo wangu na Efrati?
Nakuuliza, alafu king'ang'a chako ndicho kinachokuponza. Mnavyoendelea kumng'ang'ania Fefebi ndivyo Fefebi anajiona kama keki. Ndio maana mapenzi yanazidi kuwa na changamoto kila siku. Ndio maana nakushauri achana nayo tu. Mapenzi yaliyopo ni kama mnafosi tu. Efrati anampenda kweli Naira.
Mima, nitakupiga. Hebu naomba uondoke.
Kwa hali hiyo kwanza kupigana tena. Haya, mimi nilikuwa namtakia mema tu mdogo wako, lakini kwa sababu wewe unaona kama mimi naharibu mapenzi kwa Naira na Fefebi. Haya ndugu yangu, kadri unavyozidi kung'ang'ania sijui hayo mapenzi ya Naira na Fefebi, ndivyo unavyozidi mdogo wako kumweka nyumbani. Lakini Efrati anampenda kweli mdogo wako. Haya, mimi naondoka.
Na hii ndo maana halisi ya wanawake. Sijui kwa nini hatuna misimamo. Nilikuahidi kuwa hatutakuwa tena na ukaribu, lakini mwenyewe nimeshindwa. Ingawa ulisema ukaribu wetu unakufanya unipende, lakini naomba usinipende. Mimi naona tukiwa hivi mimi nakuwa na furaha, ila ukaribu wetu tutauvunja mdogo mdogo na nitakuacha na maisha yako.
Naira, chochote unachokikumbuka na ukiongelea basi kinahitajika. Kwa nini ukipate kwa udogo wakati kuna uwezekano ukipata chote? Naira, mimi naamini wewe haupo kwenye mahusiano na ndio maana unapata muda mwingi wa kuwa na mimi. Tafadhali naomba usicheleweshe furaha yetu, na kama unafanya hivi ili kupima upendo wangu, tafadhali naomba isiwe kwa namna hii.
Basi sawa, mi nitajitahidi kukaa mbali na wewe ili uelewe kuwa na mahusiano. Mi naenda.
Lakini sikiliza, mi sina maana hiyo, sijasema ukae mbali na mimi.
Naira na Colin wamesafiri kwenda kwa bibi. Bila shaka Naira kakutaarifu. Pia niliongea na Naira, aliniambia kuwa eti anakuwa sawa na wewe, ila wewe ndio unakuwa na shida. Kwa nini?
Wewe ni mpumbavu, si ndio? Kwa hiyo nyie mmekaa pamoja huko na kukaa na kuanza kuelezeana ujinga huo unaozungumza. Hebu nisikilize kitu kimoja. Yaani nyie nimechoka na drama zenu hizo. Naomba tafadhali mnipumzishe na hili. Hebu niacheni tafadhali.
Jamani, mbona unataka kuharibu zaidi? Embu relax basi. Kwani nini maana ya kukaa hapa? Si tuyajenge tuyamalize.
Kuyajenga. Ndio. Zote huwezi kulazimisha maji kupanda mlima. Unajua Naira yeye huwa anajifanya mjuaji sana. Mimi najitoa sana juu yake. Nampenda sana, lakini yeye amekuwa sana mjuaji. Hivyo basi, uamuzi ambao nimeamua sasa hivi ni bora niwaache ili nipende kile ninachokipenda nyinyi.
Kwa kawaida sisi binadamu, hasa nyie wanaume, mna tabia moja hivi, mnakuwa na wanawake wengi, wengine wanakuwa wa kuwachezea, wengine mnawaoa. Sasa kwa picha mimi ninavyoiona kwa wewe na Naira, mi naona kama wewe upo kwa ajili ya kumchezea Naira, lakini mdogo wangu Efrat anampenda sana Naira. Kwa nini usikubali mapenzi yenu wewe na Naira yakaisha, ili mdogo wangu akachukua hiyo nafasi kwa Naira akamuoa? Maana wewe unaonekana hauna mpango na Naira, ila Naira yeye ndo anayekupenda wewe.
Unajua chachandu ni kiungo cha chipsi, lakini chachandu hiyo hiyo inaweza kutumika kwenye mihogo. Unajua wewe tangia unafika juzi nilikuona sana ni mtu wa maana, Yaani nikakuona ni mtu mwenye hekima na busara. Kumbe wewe unakuja kumkwadia mdogo wako. Yaani wewe Efrati ni mdogo wako, na huyo Efrati ndo namsikia leo. Kwa hiyo yeye ndo anayemfanya mpenzi wangu awe na jeuri. Sasa basi, wewe hujui chochote kile kuhusiana na mapenzi yetu. Mimi na Naira tumetoka mbali, na wewe ungekuwa mwalimu mzuri, ulipaswa uende ukae na mdogo wako, aachane na mpenzi wangu, kwa sababu kunakoelekea nakuja nimfanyie kitu kibaya. Na nilikuwa najiuliza sana, ni mtu gani ambaye anamfanya mpenzi wangu awe na jeuri? Kumbe umejileta wewe mwenyewe. Kwa hiyo siku zote, siku ile umekuja hapa ukawa unaongea vizuri, ukanisifia sifia, kumbe nia yako ulikuwa unataka kuniingiza kwenye 18.
Sio kwamba ujinga, lakini mimi ni ushauri tu ambao nilikuwa nakushauri. Maana kila siku mahusiano yenu yana migogoro, mara hivi mara vile, na ndio maana tukaona kama wewe kama vile Naira haumpendi, ila upo tu kwa ajili ya kumchezea. Ndio maana nikaja kwamba kwa nini usiachane na Naira? Mi mdogo wangu anampenda kweli Naira.
Imetosha basi. Kwa hiyo unanitukana. Ama kweli mmenidharau. Yaani nyie mmemtia jeuri mpenzi wangu, alafu nakuja unanifuata hapa unaongea vitu ambavyo havina kichwa na miguu. Hivyo basi sihitaji kuendelea na huu mjadala, naomba uondoke.
Mimi hapo naona kama wewe ndio hujui kupenda, kwa sababu kila siku mahusiano yenu yana migogoro pale na pale, hivi na hivi, na hamna mtu ambaye hajui kwamba nyie mna migogoro wewe na Naira. Na ndio maana nimekuja kukuambia kwamba achana basi na Naira kama humpendi. Mi mdogo wangu Efrat anampenda sana Naira. Sawa, kuondoka nitaondoka, lakini mimi ukweli ndio huo hapo nilokuja kukupa. Achana na Naira kama hauna malengo naye. Mi mdogo wangu anampenda sana Naira.
Unajua wewe akili zako ni kama samaki wa katikoga. Hivyo basi naomba uondoke.
Sawa, naondoka kwa hili.
Nimepeana kama lidubu.
Sijui kwa nini ukipendwa unaanza kujiona keki. Alafu kuna kitu kinanichanganya kati ya Naira na Fefebi, nani anasumbua? Nilijaribu kuongea na kaka Fefebi baada ya kuongea na Naira. Baza Fefebi kanipandishia kisukari, sio poa.
Kaka Fefebi ni muongo bana. Sasa yeye analaumu nini? Na wakati yeye ndio msumbufu. Naira muda wote anajali kuhusu mapenzi yake, lakini yeye Fefebi hajali kabisa kuhusu mapenzi ya Naira. Mimi nimewashuhudia zaidi ya mara mbili, lakini kaka hajali kabisa kuhusu mapenzi ya Naira. Naira muda wote anajipendekeza kwake na Fefebi anajifanya yuko bize.
Hilo naweza amini, maana Naira asingeanza tu kuongea na mimi vile, kujilalamisha hadi sio poa. Sasa si tufanye nini? Au tuache tu, maana yatuhusu.
Eti hayakuhusu. Ingekuwa hayakuhusu yasingekufikia. Yamekufikia kwa sababu yanakuhusu. Mimi ninachotaka tu nikwambie, ukae na kaka Fefebi umshauri, kama ampendi Naira amwambie, kuliko ni hivyo anamweka mtoto wa watu leo juu juu tu.
Afu wewe unajifanya mjuaji, wewe ndo mama ushauri au? Basi mfate wewe, mbona unanisakisia?
Alafu shemeji, unajua mimi nakuheshimu sana. Kwa hiyo wewe umekuwa ni mtu wa kuagiza watu waje nyumbani kumkwadia Efrati, na wakati huo huo wewe ni muunganishi wa mimi na Naira. Hivi unataka mimi nikuweke kwenye kundi gani? Yaani wewe unaonekana unanipambania, lakini ni unafiki, hamna lolote hapo. Kusema ukweli shemeji, hii kitu kimeniumiza sana. Mimi sikutarajia kama unaweza kufanya vitu vya namna hii. Mimi nilikuwa nakuheshimu sana, lakini badala ya kujenga mapenzi yetu, wewe umekuwa ni mtu wa kuongoa mapenzi yetu.
Huyu atakuwa Mima. Samahani shemeji yangu, usichokijua hizi Mima ana upuzi fulani hivi. Naamini Mima kayafanya yote haya, lakini mimi sijamtuma.
Ninachoamini Mima anafanya yote haya ili mdogo wangu Naira atoke na mdogo wake Efrat. Ila naomba unisamee mimi, nitaongea naye.
Sasa mimi sitaki kujua Mima sijui nani alifanya nini. Ina maana hii system yote wewe unaijua, na kama unaijua wewe unahusika na hiki chote. Sasa naomba nikuache, endeleeni na huo upumbavu wenu. Sitaki tena mnishirikishe kuhusiana na kitu chochote kile. Mmenikwaza sana, na mkiendelea kunifuatilia sasa hivi kitu ambacho nitakachokifanya nanifanya mimi nionekane mbaya. Hivyo basi naomba muachane na mimi kabisa, endeleeni na maisha yenu, kwa sababu mnavyovifanya yani mnanichanganya kichwa changu kabisa.
Jamani, shemeji. Ehe, bora umejileta. Kilichokufanya uende kwa shemeji Fefebi kumwambia ule upuuzi wako ni nini? Afu usichokijua huo upuuzi wako utakuponza. Na kuelekea mimi na wewe tutagombana.
Jamani, yule kaka hana kama. Amekuja kukuambia? Mimi nilienda tu kumwambia amsaidie tu mwanaume mwenzie, kwa sababu ni kama anateseka Efrat, lakini yeye amerelax tu. Mimi nilichofanya ni kumsaidia yeye tu, amsaidie mwanaume mwenzie ambaye anampenda Naira, maana wenyewe kila siku Fefebi, kila siku Naira, mtaa wote huu wamejaa wao kuwaongelea. Nikaenda kumsaidia amwache Naira, mdogo wangu achukue nafasi yake. Sasa shida yangu hapo ni nini?
Muone, ona sura ilivyomkauka kabisa. Una hata haya mdada mzima. Hivi mdada utakuwa lini jamani? Wewe mbona mtu mzima ovyo?
Unavyoonekana wewe umtakii mema mdogo wako. Maana unavyoendelea kulazimisha mapenzi ya Naira na Fefebi, unaendelea kumuumiza mdogo wako. Na ndio maana mimi nipo kwa ajili ya kuyapambania mapenzi ya Naira na Efrat, kwa sababu Efrat anampenda sana Naira. Sasa kilichobaki hapo ni kumpambania mdogo wako na kumshawishi amkubalie Efrat. Mbona mdogo wako anateseka kwa Fefebi, kwani wewe huoni?
Nishajua nakuelekea unataka mimi na wewe tugombane. Sasa kuanzia leo sitaki kukuona hapa, wala sitaki kufuatilia mapenzi ya mdogo wangu Naira na Fefebi. Sijui unanielewa? Urafiki wangu mimi na wewe ufe kuanzia leo.
Kwani baby, hicho kitabu si utasoma hata baadaye. Please na naomba uwe busy na mimi. Au kuna sehemu nimekukosea babangu?
Hapana, hujanikosea, na pia nakupongeza kwa kunikumbusha. Haya, naacha kusoma kitabu, naomba niambie mama yangu.
Baby, kwani wewe una cha kuniambia? Mbona mwenyewe pia sina? Au twende tukacheze game?
Ndio huo upuzi ambao siuhitaji. Kwa hiyo unataka kuongea na mimi wakati hauna kitu cha kuongea na mimi? Si bora niendelee kuwa busy na kitabu? Au nakosea wapi wakuu? Si kila kitu kinahitajika kinapohitajika.
Jamani babangu, mi naomba unisamehe. Kiukweli mimi sipendi wewe ukwazike. Nitajitahidi kuwa sawa na wewe kwa kuwa nakupenda sana. Naomba nisamehe tafadhali. Please, nakuomba.
Mahusiano ni kusikilizana, kupendana hivyo, lakini changamoto ambayo tumekuwa nayo siku hizi kwenye mahusiano ni baada ya muda kidogo tu mkizoeana, mapenzi hayawi na ladha tena, yanakuwa kama ugomvi. Unategemea kukutana na mwenzako atakufanya uwe happy, atakufanya ufurahi, lakini ndo anakukwaza. Na inaweza ikatokea hivyo kwa sababu wewe umemfanya awe hivyo au yeye au vyovyote tutakavyokuwa, lakini kitu ambacho huwa tunakosea sana ni kwamba tunashindwa kukumbuka tumekutana vipi, ule muda ambao tumekutana, ule mwanzo wa mapenzi, na baada ya kuzoeana huwa vinakuwa vitu viwili tofauti. Huenda wewe ukawa unajichukulia kawaida naye akakuchukulia kawaida, mwisho wa siku isiwepo ile happy. Yaani kama mara ya kwanza ukitaka kukutana naye ulikuwa unajiandaa, baada ya kuzoeana naye hujiandai, yaani unaanza kufikiria kwamba nijiandae kwa ajili ya fulani, mimi naenda bana, ngoja nikutane naye mara moja chapo. Lakini ni vitu muhimu ambavyo tunapaswa tuendelee kuvizingatia. Kama alikupenda kwa ajili wewe ni msafi, afu ukasema nakutana naye tu rafu rafu, si muda mfupi, basi ndio vitu ambavyo vinasababisha mapenzi yaanze kuchoka. Kwa hiyo mapenzi bana ni stori ndefu ambayo haiwezi kuisha leo wala kesho. Ni stori ambayo yaani ni simulizi ndefu sana. Hivi ulikuwa unaelewa hayo yote?
Kiukweli sikufikiria wala sikuwaza kwamba wewe ungeweza kuniambia hayo mambo yote, lakini asante, umenifanya niwe happy na niyaelewe.
Sawa, nikupongeze kwa kuelewa, alafu najivunia kuwa na rafiki kama wewe ambaye ni mwelewa, na ndio maana umenielewa kwa wakati.